Hapa ni mbele ya Nation Center. Unaona watasema kwamba tunadhulumu hawkers. Habari yako mama? Sasa hapa pia mnaruhusiwa kuhawk. Nani ako na makosa? Angalia, hapa ni Nation Center. Nani ako na makosa? Sisi ama wewe? Siko ubaya mama. Sisi ama wewe? Eh? Wewe ndugu, wewe mko naye? Hebu kwa heshima toka, rudi huko Barclays. Ama hata ungekuwa Moi Avenue ningesema ni huko masaa kama hii, lakini sasa Nation Center next mnaelekea State House. Eh? Hata City Hall nje mtaanza kuhawk. Si hata ungeingia Barclays niko hapo uzie hapo mama. Eh? Ah. Ndio. Vincent, angalia gari ni ya nani amezuia watu hapa watolee. Sawa. Ni mchezo. Mtu anakuja hadi anapaki nyuma za magari za watu wana nini?
Amezuia wanataka.
Alafu hawking ikikuwa hapa sasa Nairobi itakuwa soko. So sometimes watu watasema kwamba tunawadhulumu, but we are doing the right thing. Tukiruhusu hawkers Nairobi yote, Nairobi itakuwa Gikomba. Unaona ndio amefika hapa. Next watakuwa town yote itakuwa ni Gikomba. Hapa ni nje ya Nation Center. Mbele ya KFC. Nje ya Nation Center. So madam, utoe vitu yako yote mama. Na si kwa ubaya, we have to have order in the city. Hata mimi nakufeel unatafuta, lakini there has to be order in the city. Because I feel you. You are a mom, you need to feed your kids, but again we can't allow hawkers in entire CBD. Nyumba Kumi. Hii ni haki kweli mtu anakuja hapa kuuzia hapa? Hmm?
Mimi sina shida ama serikali haina shida na wale wachuuzi wadogo, wale hawkers ambao mnatafuta. Lakini sasa hawkers mkifika Nation Center, pale KICC, pale Harambee Avenue, pale Parliament Road, very soon Nairobi will be like a market. There has to be order. Najua wachache ambao wanavunja sheria watanichukia, lakini siku moja watanifurahia wakiona order. Na pia najua wengi ambao mnatizama hii video mna appreciate what I'm doing or what the government is doing in restoring order and ensuring that Nairobi mnaweza tembea bila, sio kila mahali ni soko.